Siku ya Idi na siku ya Ijumaa zikikutana, siku ya Idi na siku ya Ijumaa. Na Ijumaa pia ni Idi ya Waislamu, lakini ni Idi ya kila wiki. Ama Idul Fitri na Idul Adha ni Idi ya mwaka, ama Ijumaa ni Idi ya wiki. Zikikutana, je, Muislamu anafaa afanye nini? Man hadara salata al-Eid yurakhas lahu fi tarki al-jum'a wa yusalli dhuhran fi waqtiha, yule ambaye kwamba atawahi kuswali swala ya Idi, yule ambaye kwamba atawahi kuswali swala ya Idi, sheria inampa ruhusa aiwache Ijumaa, badala yake aswali swala ya adhuhuri, lakini kwa wakati wake, aswali swala ya dhuhuri kwa wakati wake. Wa hadha ma'thurun an nabii sallallahu alayhi wasallam wasahaba, na hiyo imepokelewa kwa Mtume alayhi salatu wasalam na vile vile kwa wanafunzi wa Mtume masahaba. Walakin al-afdal an yusalli al-jum'a ma'a an-nas, lakini bora hata kama umeswali swala ya Idi uswali tena Ijumaa, hata kama umeswali swala ya Idi uwe ni mwenye kuswali tena Ijumaa. Hii ni bora, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam Abu Daud, na msimulizi wa hadithi ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala qad ijtama'a fi yawmikum hadha idan faman sha'a ajza'ahu min al-jum'ah wa inna mujammi'un. Iliwahi tokea wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, zilikutana Ijumaa mbili, zilikutana Idi mbili, siku ya Idi na siku ya Ijumaa. Mtume katika hutuba yake akahutubia masahaba akawaambia, qad ijtamaa fi yaumikum hadha idan, katika siku yenu hii zimekutana idi mbili, idi ya wiki ambayo kwamba ni Ijumaa na idi imma Idul Adha ama Idul Fitr. Mtume akasema, faman shaa ajzaahu, yeyote ambaye kwamba anataka atakuwa ni mwenye kuswali moja awache moja, kama tulivyowahi kusema, ukiswali swala ya Idi una ruhusa uwache Ijumaa, badala yake uswali adhuhuri. Lakini Mtume akasema wa inna mujammi'un, sisi tutajumuisha, tutaswali yote, tumeswali Idi na tutaswali tena Ijumaa. Hili ndio chaguo la Mtume alayhi salatu wasalam, na bila shaka chaguo la Mtume ndiyo bora, kile alichochagua Mtume alayhi salatu wasalam. Waman lam yahdhur al-Eid, na ikiwa hukuswali swala ya Idi, tumeona yule aliswali Idi, na ikiwa hukuwahi kuswali swala ya Idi, fala rukhsata lahu wa tajibu alayhi salatu al-jumaa, huyu hana rukhsa ya kuacha Ijumaa, ni lazima aswali swala ya Ijumaa. Huyu ambaye kwamba hakuwahi kuiswali swala ya Idi hana rukhsa ya kuiacha swala ya Ijumaa, bali ni lazima kwake kuswali swala ya Jumaa. Ama kuhusu imam ameswali Idi, huyu imam ana hukumu tofauti, yajibu alayhi iqamatu salati aljumaa, kwake ni lazima aswali na Ijumaa. Imam ni lazima awe ni mwenye kuswali sala ya Ijumaa liman shaa hudhuraha, kwa sababu katika wale ambao kwamba wameswali Idi kuna wale ambao kwamba watataka tena kuswali Jumaa, na yeye ndio imam na yeye ndio khatibu. Kwa hivyo kwa imam lazima kwake awe ni mwenye kuswali swala ya Ijumaa liman shaa hudhuraha, kwa yule ambaye kwamba atapenda kuhudhuria swala ya Ijumaa. Ama kuhusu adhan siku hiyo ambayo kwamba itakutana Idi na Ijumaa, la yushra'u illa fi almasajid allati tuqamu fiha salatu aljumaa, adhana hairuhusiwi ila kwa misikiti ambayo kwamba itaswaliwa Jumaa. Kuna baadhi ya misikiti ni msalla ambao kwamba haiswaliwi Jumaa. Siku za kawaida huwa wanaadhini. Hiyo siku kwa sababu imekutana Ijumaa na Eid, na wao labda wataswali dhuhur, Basi wasiadhini swala ya adhuhuri, watu wasije wakadhani ni swala ya Ijumaa. Siku hiyo wasiadhini swala ya dhuhur, watu wasije wakadhania kuwa ni adhana ya swala ya Ijumaa. Ndugu Waislamu, hizi ni baadhi tu za adabu ambazo kwamba nilipenda tuwe ni wenye kukumbushana na kuelezana zinazohusiana na salatul Eid. Na kama alivyosema mmoja katika wasemi, al-adabu fil amal alamatu qabuli al-amal, adabu ikipatikana katika amali bila shaka ni dalili ya kukubaliwa amali. Tujipambeni na adabu za Kiislamu, tujipambeni na adabu za dini zetu, kwa sababu dini yetu ni dini ya adabu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Afwan minkum, assalamu alaykum wa rahmatullah.